إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amen. Katika darasa lililopita tulikuwa tukisoma rukuu ya mwisho ya sura Al-Furqan, ambamo ndani yake zimeelezwa sifa za wale waja wa Rahman, kama tulivyoelezwa katika aya ya sura Bakara kwamba Mwenyezi Mungu anasema yupo karibu na wale waja wake na anapokea maombi yake, bilhusus katika mwezi huu wa Ramadhani ambapo maombi huwa yanapokelewa sana. Lakini lazima tuelewe kwamba kupata hali hiyo ni lazima tuwe waja wa Mwenyezi Mungu. Kati ya sifa ambazo zimeelezwa, mojawapo ni kwamba hao watu walio waja wa Mwenyezi Mungu huwa wanasema Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayunin waj'alna lilmuttaqina imama, yani Mola wetu utupe katika wake zetu na watoto wetu yaburudishayo macho na utujalie kuwa viongozi kwa mchao Mwenyezi Mungu. Sasa hii ni dua ambayo mwaminio anatakiwa hata kabla ya kuoa, siku nyingi sana kabla ya kuoa, anatakiwa adumu namna hii, kwamba adumu katika maombi ya namna hii, na hii inamsaidia yeye kumwelekeza katika njia ile na majukumu atakayokuja kuyapata baadaye. Kwa hiyo kila wakati ameombwa kabla hata ya kuoa, ameombwa kabisa kwamba mke atakayemwoa, watoto atakaowapata, wote wawe katika njia na mwelekeo ule ule, ili wawe waje kuwa waja wa Mwenyezi Mungu na kadhalika. Na hali hii inaendelea ya maombi katika uhai wake wote na mpaka siku anapokuja kuoa. Na anapotakiwa mwaminio kuoa, anatakiwa afanye maombi ya istikhara. Ni maombi ambayo kumuuliza Mwenyezi Mungu, kuomba msaada Mwenyezi Mungu ili apate mwenzi aliye sahihi ambaye atakayekwenda naye sambamba. Na hili ilikuwa ni katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliagiza hivyo. Ni vizuri kufanya maombi ya istikhara, kumuomba Mwenyezi Mungu akujalie mwenzi ambaye yupo sahihi. Baada ya ndoa, kabla ya tendo la ndoa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifundisha dua ambayo kila mwaminio anatakiwa aifanye. Dua inasema, Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaqtana, yani e Mola wetu utulinde na shetani na umlinde na shetani yule ambaye utakayeturuzuku. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba wale ambao watakayetumia dua hii, basi Mwenyezi Mungu atawalindia kile kizazi ambacho atakachokipata kutokana na mashambulio ya shetani. Hapa haina maana kwamba dua hii isomwe tu kama vile mtu anasoma hirizi na kadhalika ili iweze kumkinga. Hapana, kuna majukumu yake ndani yake. Kwanza unaiomba hivi katika ile maana haswa ya maombi. Maombi sio kutamka tu kwa ulimi, unatakiwa na moyo pia uwe unaenda pale kwa unyenyekevu sana kabisa, unamuomba Mwenyezi Mungu ili akulinde na shetani na walinde na kile. Ikiwa dua itatoka moyoni na dua zenye kutoka moyoni, kwa hakika hizo ndio dua ambazo zinakubaliwa. Baada ya kuwa umeshaomba hivyo, basi kila wakati wewe unadumu katika maombi kwa Mwenyezi Mungu na kujitahidi pia katika mwenendo ule, basi hapo kwa hakika lazima dua hiyo itapata athari na kutimia yale ambayo aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Au la, itakuwa kama watu wengine ambao husema kila siku, mbona sisi tunafanya maombi lakini watoto tunaopata ni wakorofi? Hapana, hila haitakiwi tu useme tu hivi hivi kama vile unavyofanya maombi ya kadhalika bila kutamka, wala moyo hauko pamoja.
Maombi ambayo yanapokelewa na Mwenyezi Mungu ni maombi ambayo moyo pia uko pamoja na maombi yale, sio kinywa tu peke yake. Nakuwa na athari, na machozi yanapotoka, basi kwa hakika ujue ule ni ujumbe kutoka kwenye moyo. Kwa hiyo kama vile tunavyoona Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia kwamba mtoto atakayezaliwa baada ya dua hii, kwa hakika huyu mtoto Mwenyezi Mungu atamlinda na shetani, lakini katika misingi kama hiyo. Kwa hiyo malezi ya mtoto kwa hakika huwa yanaanza kabla hata mtoto hajazaliwa, na kama Waislamu wangefuata maadili haya, basi kwa hakika hichi kilio kilichopo leo kwamba maadili yameharibika, kuna madhambi maovu ya kila aina, rushwa, wizi, unyang'anyi na kadhalika na kadhalika, hivi vyote vingeweza kuzuiwa kama malezi ya mtoto yangeandaliwa kabla hata mtoto mwenyewe hajazaliwa. Na njia ni kuhakikisha kwamba mawazo ya wazazi yanakuwa safi, wanajitakasa mawazo yao kutokana na zile athari za kishetani. Daima wanadumu katika maombi na kujitahidi katika kutembea katika ile njia iliyonyoka. Ikiwa watadumu katika hali hiyo, basi waelewe wazi kabisa kwamba na mtoto atakayepata Mwenyezi Mungu ataingiza katika athari hizo hizo za kimalaika. Mtoto anapozaliwa, hatua ya kwanza inayofuata ni kwamba mtoto anatolewa adhana katika sikio la upande wa kulia, halafu anatolewa ikama katika sikio la upande wa kushoto. Na hii pia sio kama maneno ya kiuchawi, hapana. Hii inakuwa ni ukumbusho kwa wazazi unapomtolea adhana kwamba Allahu Akbar, Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nashuhudia kuwa hapana apasaye kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, shuhudia kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Hayya ala sala, njoo katika swala. Hayya ala falah, njoo katika mafanikio. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, hakuna apasaye kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu. Ni kwamba tayari mzazi unawekwa katika ile hali ya kwamba sasa imefikia jukumu kwamba haya maneno ninayomtamkisha huyu mtoto, nimlee mtoto huyu katika njia hii. Na haya maneno ambayo tunayasema mtoto mdogo, kwa hakika nguvu yake ya kwanza kusikia mtoto mdogo ni masikio kuliko macho. Macho huwa haoni ile siku ile anazaliwa, lakini kusikia kwa hakika toka siku ile ya kwanza. Na chochote kile ambacho kinasemwa kwa hakika hicho huwa kinakaa katika ubongo. Naweza tusikikumbuke na kadhalika, lakini kwa hakika kile kimekwenda kimenasa katika ile kaseti ambayo Mwenyezi Mungu ametumbia ndani ya kichwa chetu, ambayo kwa hakika ni ubongo. Kwa hiyo wakati mwingine naweza kutoka kumbuka, wakati mwingine asikumbuke. Kwa hiyo unapoona kwamba kitu umesahau, mradi wake sio kwamba kimetoka katika ubongo, kwa hakika kimo katika ubongo, lakini tu kwamba wakati ule haujakikumbuka, kiko kwenye subconscious part of the brain, sehemu ya ubongo ambayo kwa wakati ule huwezi kuikumbuka. Kwa hiyo haya tunayosoma kwa hakika huwa tunamjenga mtoto katika athari ile. Mwanzoni tu sauti ya kwanza mtoto aisikie iwe kwamba Mwenyezi Mungu ni mkubwa kuliko wote, kwamba anashuhudia kwamba hakuna apasaye kuabudiwa katika kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, kuwaita watu katika swala, kuwaita watu katika ufaulu. Kwa hiyo hii inakuwa natakiwa ndio iwe sauti ya kwanza mtoto anaposikia. Na kwa kufanya hivi basi kwa hakika unajikuta kwamba mtoto yule anakuwa na athari ile, na kila baadaye atakapoendelea kusikia dhana, kwa hakika itakuwa kwamba ile inajenga, kwa sababu ni sauti ya kwanza ambayo alisikia wakati anazaliwa. Na kulikuwa na tukio fulani hapo huko India, kulikuwa na mtoto fulani ambaye alizaliwa. Wakati amezaliwa, waliwahi kuja mgeni fulani pale nyumbani kwao ambaye alikuwa anaongea lugha ya Kifaransa, lakini akaondoka, hakukaa muda mrefu sana. Huyu mtoto alipokuwa safari fulani akapata maradhi ya akili na akaanza kuongea maneno ya Kifaransa. Watu wakastaajabu, ameyapata wapi haya maneno? Lakini baadaye wataalamu wa kisaikolojia wakaja kugundua kwamba wakati amezaliwa mtoto huyu aliwahi kuja mgeni pale nyumbani ambaye alikuwa akiongea sana lugha ya Kifaransa na yale maneno yalikuwa amekwenda amekaa katika ubongo wake. Kwa hiyo hii ndio hali. Kwa hiyo mtoto akishazaliwa katika hali kama hiyo, basi kitu ambacho kinachofuatia ni kwamba afunzwe adabu barabara. Yaani ahakikishe kwamba analelewa katika mazingira yale ya adabu, kujengeshwa adabu, kuhakikisha kwamba anakwenda sambamba na sambamba. Mtoto mkuavyo, umleavyo ndivyo akuavyo. Ukimwacha mtoto tu hivi hivi, bila kumpeleka katika misingi sawasawa, basi matokeo yake ni kwamba yule mtoto atakuwa amekwenda mbali na dini. Na usidhani kwamba hatojifunza kitu kingine. Wengine husema kwamba mtoto umwache mwenyewe bwana, mpe uhuru, atakapokuja kuwa mwenyewe ataamua kufuata masuala ya dini. Lakini kama ingekuwa hayaingizi mambo mengine ya kidunia, hapo ingekuwa sahihi. Lakini kadiri wewe unavyoacha kumpa masuala ya dini, kumfundisha mambo ya dini, basi uelewe kabisa kwamba mambo ya kidunia shetani anaingia, yanamfundisha kila siku. Kwa hiyo ni vizuri mtoto kuhakikisha kwamba umepambana na influence zile za kishetani kwa kumuongoza kuanzia mtoto kabla hata hajazaliwa mpaka anazaliwa na kuendelea vile. Katika kufundisha adabu tunafuata mfano mmoja wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kulikuwa na mjukuu wake alikuwa anaitwa Hadhrat Imam Hassan, ambaye alikuwa akimpenda sana. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambia Hadhrat Hassan kwamba kul biyaminika mimma yalika. Wakati huo alikuwa na umri wa miaka 2.5 tu. Anamwambia kula kwa mkono wako wa kulia kile kilichopo mbele yako. Usitumie mkono wa shoto kwa kula, na kula wala usile huku na huku katika sinia, bali pale pale mbele yako kilichopo ndicho kwa hakika unachotakiwa kukitumia. Na kuna safari fulani pia zilikuwa zimekuja tende za sadaka. Huyu kwa kuwa alikuwa ni mtoto mdogo wa miaka 2.5, kwa anacheza cheza, basi mara akaichukua tende ile akaingiza katika kinywa chake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoona kitendo hichi, basi akamkamata mdomo wake, akaingiza kidole chake, akaitoa ile tende kwa nguvu. Sema kwamba wewe uko katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe sio kuchukua vitu vya sadaka ambavyo vimewekewa watu wengine. Kwa hiyo hapa tunaona mfano kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amechukua muda mrefu, amechukua tabu kiasi fulani, amefanya juhudi kiasi fulani kuhakikisha kwamba anamlea au kulea watoto ili wawe wanakwenda katika njia sahihi. Kuna safari fulani Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba ma min mauludin illa yuladu ala alfitra, hakuna mtoto yote isipokuwa anazaliwa katika ile asili ya utii. Kwa hiyo ni wazazi wake ndio ambao wanampeleka katika njia hivi na kadhalika na kwingine, lakini mtoto yuko katika utii. Vyovyote vile utakavyompeleka ndivyo hivyo hivyo atakavyofanya. Ukimfundisha adabu nzuri, basi matokeo yake yeye pia atapata adabu nzuri, na atakapokuwa basi huyo kwa hakika atakuwa ni mtu ambaye amekwenda katika mwenendo mzuri. Lakini kama ukimwacha bila mafundisho mazuri, basi matokeo yake yeye atakwenda kwenye mafundisho yaliyo maovu. Kwa hiyo ni jukumu kubwa sana, kazi kubwa tunatakiwa tuifanye kabla mtoto hajazaliwa mpaka amezaliwa, na namna ya kumlea. Tuhakikishe kwamba tumefanya zile fata yale maagizo aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ya malezi, basi matokeo yake ni kwamba tutajikuta kwamba wale watoto wanakuwa katika hali nzuri, na haya maovu ambayo yamekithiri ndio yatakuwa tiba yake. Mtoto anatakiwa daima awekwe katika hali ya usafi. Anapokwenda haja mara moja abadilishwe, asafishwe vizuri na anawekwe katika hali nzuri. Kwani mtoto ambaye anakaa katika mazingira machafu haiwezekani kamwe akawa na mawazo masafi. Mawazo yake yatakuwa machafu na hivyo yataendelea kwenda kuharibisha hulka yake kiasi kwamba atakuwa hawezi kupata athari njema za kimalaika, na malaika huwa wanateremka katika sehemu ya usafi. Kwa hiyo haya ndio mambo muhimu sana ya kusisitiza ya malezi, na inshallah nitaendelea kuhusiana na namna gani mtoto wa Kiislamu anavyotakiwa alelewe, na kwa hakika kama atafuatwa haya sawa sawa, basi kwa hakika mtoto atakuwa mtu mwema tu na kutakuwa hakuna matatizo haya ambayo mpaka viongozi wetu wanalia kwamba uharibifu wa maadili. Mwenyezi Mungu atujalie hayo.